Inawezekana ukawa unajiuliza ni gharama kiasi gani zimetumika kwa Harmonize kuweza kumrudisha Kajala kwenye himaya yake, na umekuwa huelewi vizuri, kwa sababu hili hapa ni moja kati ya jibu ambalo limeletwa mapema tu, na leo nitakufahamisha jumla ya zile gharama zote ambazo zinafahamika za wazi, zinazofahamika kabisa kwamba hizi ndo cost full zote ambazo Harmonize amespendi pesa kiasi gani kuweza kumrudisha Kajala kwenye himaya yake. Inabidi nikupitishe kwenye moja baada ya nyingine na uweze kufahamu jumla ya hesabu yote hapa mpaka Harmonize anamrudisha Kajala kwa ile tunayoifahamu inagharimu takriban milioni 125.8 zilizotumika kumrudisha Kajala kwa Harmonize. Sijui unanielewa vizuri eh? Sijajua we huwa unapambania pesa shilingi ngapi mpaka unamrudisha yule ambaye unampenda. Sasa nitakupitisha kwenye hesabu zake zilivyokaa mpaka hela hiyo imeweza kufikia hapo kwa Harmonize, na hii ni ile pesa tu ambayo sisi tunafahamu ilikuwa wazi bila kuificha, kwa kosti ya vitu ambavyo sisi tunavifahamu na tunajua hii ndo pesa ambayo imetumika mpaka sasa hivi. Pesa ya kwanza kutumika nyingi kwa ajili ya kumrudisha Kajala ni kupitia bango ambalo lilibandikwa maeneo ya Kinondoni, na bango hili lilitakiwa kukaa takriban mwezi mzima and hapo liweze kutolewa. Na bango hili pia lilikuwa ni kwa ajili ya kumsamehe ama Harmonize kusamehewa na Kajala, nafikiri unaelewa. Na Kajala aliahidi kwamba huenda angelishusha muda wote na hakufanya hivyo, aliliacha mpaka pale ambapo mwezi ulimalizika na likaweza pia kutolewa. Kulikuwa na mambo za kesi na vitu kama hizo hapo. Sasa hili bango liligharimu takriban pesa za Kitanzania milioni 11.8 hili liweze kukaa pale mwezi mzima. Hilo ni bango tu ambalo alitumia Harmonize katika kuomba msamaha. Gharama namba 2 ambayo wengi tuliifahamu ni kupitia necklace ambayo alinunua Harmonize mwenyewe kwa ajili ya Kajala, na necklace hii gharama yake kiujumla imetoka pale na tunaifahamu wengi, ni necklace ambayo ni ya almasi. Na necklace hii hapa cost yake ni ya mkononi, nafikiri yes, ni ya mkononi na gharama zake ni takriban milioni 4.9 ili uweze kuinunua cheni hii hapa. Kwa hiyo ukikalculate ile milioni 11.8 ukichukua na hii milioni 4.9 utakuwa mpaka sasa hivi unazidi kunielewa vizuri ni kitu gani ambacho kinaendelea kupitia hizi costi. Sawa, kuna nyingine ambayo ni zawadi ilikuwa imetolewa pia kwa ajili ya Kajala. Hii nadhani ilikuwa ni kama ilikuwa ni kitu gani hiki? Ni box fulani naikumbuka, alikuwa ameitoa kwa ajili ya Kajala, lakini ilikuwa ina gharimu kama milioni 4 hivi point 9. Ilikuwa ni zawadi ya hii ni kitu fulani imenitoka kidogo, but nafikiri ninapozidi kuikumbuka hapo mbele nitakuelewesha ni kitu gani ambacho kilitolewa kwa ajili ya Kajala, ambayo ni ilikuwa inagharimu kama milioni 4.9 hivi. Lakini zawadi nyingine ni gari mbili Range Rover ambazo wote tunazifahamu. Hizi gari zote mbili takriban zina kosti pesa zisizopungua milioni 103.4. Hizi gari mbili aina ya Range Rover, kwa sauti ya Aristote basi unaziita Range au vipi? So hizo zina kosti takriban hiyo hapo pesa milioni 103 gari zote mbili hivi basi uweze kuzimiliki. Sasa nimekupa hiyo hesabu ndogo hapo uweze kuielewa vizuri kwamba ni pesa kiasi gani bro yetu yeye ameweza kuspendi kwa ajili ya kuhakikisha Kajala anarudi mikononi mwake. Kwa kupitia hizi zawadi hapa, kuna namna ambavyo unaweza ukaelewa kwamba mshikaji alikuwa na userious kiasi gani wakati anapambania ili jambo ili liweze kurudi mikononi mwake, kwa sababu ni pesa mingi ambazo ameweza kuspend ili kuhakikisha basi anamrudisha mtoto mzuri kwenye mikono yake na kila kitu kinarudi kwenye mstari. So ni pesa mingi kiukweli, sio pesa za madafu. Kama angeamua hata kuzichezea tu au kula bata, angekula bata sana tu, angeenda Marekani, angeenda Uingereza, angeenda wapi, angefanya hivyo, lakini aliona kwanza aweze kuzitumia kwa ajili ya kurudisha furaha yake, alafu maisha yazidi kuendelea. Nafikiri kuna kitu utakuwa umepata funzo kupitia hii story na gharama ambazo Harmonize pia ameamua kuspend kwa ajili ya kumrudisha mtoto mzuri Kajala mpaka sasa hivi. Na hizo ni gharama za wazi ambazo sisi tunazifahamu.
Nafikiri hiyo zawadi ya boksi kama sikosei, kuna ile picha ambayo alinunua milioni 2 kwa yule jamaa pia ambaye aliileta pale nyumbani kwake. Nimeikumbuka pia hii hapa, yasa. Yule jamaa ambaye alileta picha ya Kajala pia alikula mtonyo mrefu tu. Picha ile alinunua Harmonize milioni 2 point something huko. Kwa hiyo utaelewa kwamba mwanangu au jamaa yetu aliamua kujikana namna gani vipi. Endelea kuitizama Hot Chamber. Mimi naitwa Samba, see you next time.